Taarifa iliyotolewa na uongozi wa klabu ya Simba inaojulisha umma kuwa aliyekuwa kocha wa makipa Muharami Saidi Mohamed maarufu Shilton hakuwa mwajiriwa wa klabu hiyo na wala hakuwa na mkataba na Simba. Simba ilimuomba Muharami kwa muda wa mwezi mmoja, wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha wa kudumu. Kwa mantiki hiyo, klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo na klabu hiyo iko tayari kutoa ushirikiano kwa mamlaka husika pindi itakapohitajika kwa maslahi ya taifa. Uongozi wa Simba unawaomba mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu, kwani hakuna athari yoyote kwa klabu kutokana na kadhia iliyomkumba kocha huyo. Ifahamike kuwa mapema hii leo kuna taarifa ambayo ilieleza kuwa watuhumiwa 9 akiwemo kocha wa makipa wa klabu ya Simba ya jijini Dar es Salaam Harami Saidi wanashikiliwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya kilo 34 aina ya heroin. Ambapo alizungumza jijini Dar es Salaam leo Novemba 15, 2022, Kamishna Jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Gerald Kusaya alisema mamlaka hiyo imekuwa ikifanya operation maalum maeneo mbalimbali nchini kuanzia Oktoba hadi Novemba mwaka huu na kufanikiwa kukamata watuhumiwa wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Kamishna Jenerali Kusaya aliwataja wanaoshikiliwa kwa tuhuma hizo ni kocha wa makipa wa Simba Muharram Saidi Sultan mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Kigamboni, na kufafanua kwamba Muharram amewahi pia kuichezea timu ya Simba. Wengine ni mfanyabiashara na mmiliki wa kituo cha soka cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Tuangoma wilayani Kigamboni, Alhaji Kambi Zibel Saif maarufu kwa jina la Cambiaso au Alhaji Kambi. Mbali ya kumiliki kituo hicho cha soka, anamiliki kampuni ya Safia Group of Companies inayomiliki magari ya kusafirisha abiria daladala kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa wa Pwani. Mtazamaji wa Msasa Online, endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Subscribe hapo, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.